Hello, habari zenu, karibuni tena Roxyrecipes. Leo nimewaletea video ya jinsi ya kutengeneza cake pops. Mahitaji yetu kwa siku ya leo ni chenga za keki. Nimetumia gramu 400. Unaweza ukapika keki na kuivunja vunja kupata chenga kama hizi. Tutakuwa na buttercream, hapa nitatumia vijiko viwili tu vya chakula. Tutakuwa na sprinkles. Hapa mimi nimetumia chocolate ganache badala ya chocolate iliyoyeyushwa na vijiti. Hatua ya kwanza, chota kijiko kimoja cha chakula cha buttercream, weka kwenye chenga zako. Pia hapa unaweza usitumie buttercream, unaweza pia ukatumia maziwa mazito badala ya buttercream. Kwa hiyo itategemea na utakavyopendelea. Changanya vizuri buttercream na chenga. Nitaongeza kijiko kingine cha chakula kwa sababu naona chenga zangu bado hazijaanza kushikana. Kisha nitachanganya tena. Changanya, hakikisha unaona chenga zako zinaanza kushikana kama hivi. Andaa tray, chota mchanganyiko wako, anza kutengeneza maduara kama hivi. Mimi nimetumia kijiko cha chakula ili kupata kipimo, maduara yangu yalingane. Kwa hiyo unaweza ukachotea kitu chochote katika kutengeneza maduara yako. Kandamiza ili yashikane vizuri, baadaye yasije yakapasuka maduara yako kama hivi. Utaendelea na hatua hii mpaka chenga zako zote ziishe. Kandamiza kama hivi. Baada ya kutengeneza maduara yetu kama hivi unavyoona, nitayaweka kwenye friji kwa muda wa dakika 10 ili yakaze zaidi. Baada ya dakika 10 yatakuwa kama hivi makavu na yamekaza. Nitachukua vijiti vyangu, hapa nimevivunja mara mbili kwa sababu vilikuwa virefu sana. Nitachukua na sprinkles, nitachukua na ganache, au kama utatumia chocolate pia ni sawa. Chukua duara lako, chukua na kijiti. Chovya kijiti kwenye ganache au chocolate, alafu chomeka kwenye duara. Tunafanya hivi ili kijiti na duara lako vishikane. Utaendelea na hatua hii mpaka umalize maduara yote kama hivi. Nitapeleka tena kwenye friji kwa dakika 10 ili vijiti vishike vizuri kwenye maduara yangu. Hatua nyingine, chukua sasa keki pop yako moja, weka kwenye ganache au chocolate, izungushe kote ienee kama hivi. Kisha nyunyizia sprinkles juu. Sprinkles sio lazima, ila inaifanya keki pop yako inakuwa inavutia. Nyunyizia tayari kama hivi. Kwa hiyo hapa utachukua glasi au sponji, utachomeka keki pop zako zisimame ili zigande vizuri. Mimi nimeweka tu kwenye sahani hapo, pia sio mbaya. Utachukua nyingine, utachovya ienee kote, utanyunyizia tena sprinkles kama hivi. Nitazipeleka tena kwenye friji kwa dakika 10 zikauke tena vizuri, na hapo zitakuwa tayari kwa kuliwa. Kama umependa video hii, tafadhali share na marafiki, subscribe kwenye channel na endelea kutembelea channel yangu na acha comment. Asanteni.